Kutoshea watu wetu wengine watapelekwa wapi?
Kwingineko, mtazamaji, maskwota kutoka wadi ya Ganda, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, wameamua kukumbatia mfumo wa kumiliki ardhi baada ya kukaa kwenye ardhi hiyo baada ya kipindi cha zaidi ya miaka 12, ikiwa njia moja ya kutatua suala la uskwota katika kaunti hiyo. Kwa miaka mingi wakazi hao wamekuwa wakikumbwa na uvamizi wa kila mara na kufurushwa katika makazi yao, ikisemekana kuwa ardhi hizo sio zao. Kwenye mkutano na viongozi wa kaunti hiyo, wakazi walisema wamechoshwa na uvamizi na kufurushwa kila mara, huku wakitaka mbinu mbadala ambayo itawapa umiliki rasmi wa ardhi wanamoishi. Mkutano huo ulipangwa na mwakilishi wadi wa Ganda Oscar Wanje, ambaye alisema kuwa thuluthi mbili ya wadi hiyo inakumbwa na utata wa ardhi na wakazi wamekuwa wakihangaishwa na watu wanaokisiwa kuwa wenye ardhi hizo, hali ambayo imeleta hasara kubwa na hata maafa.
Muda mwingi nimekuwa nikimsikia Mheshimiwa Gavana Mung'aro akizungumzia mambo ya uskota kwamba hangependa kabisa wananchi wake wa Kilifi County waweze kutatizwa na administration au na mabwenyenye kuhusiana na mambo ya ardhi. Hayo ni mambo nimemsikia mimi mwenyewe akizungumza, na ameomba mabwenyenye administration kufata sheria ili kuona kwamba wananchi wa Kilifi kwa matatizo ya ardhi yamefatwa katika utaratibu unaofaa.
Sheria ipo wazi kuhusu masuala ya adverse possession, ya kwamba sehemu mtu akiishi miaka 12 bila bugudha, ile sehemu anaweza enda mahakamani akaapply adverse possession. Haiwezekani miaka yote 12 imepita, 40 imefika, 50, uje tu niambie nivunje nyumba yangu niondoke. Mimi nitaondoka vipi? Niende wapi? Mheshimiwa Waziri, swala hili ndio lenye ambao tunalitakia suluhisho siku hii ya leo.
Kilifi ni ya wananchi wa Kenya, bora uwe umepata ardhi kihalali. Hatukatazi mwenye kujanunua na kuwezesha miradi, hatukatazi. Kwanza tunasema wawekezaji wazidi kuja wapi? Kilifi, lakini waje kwa njia ya halali, wapate ardhi kwa njia ya halali.
Na mtazamaji, taarifa hii inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno. Nitakaporejea kutoka kwenye pumziko hilo, sasa tutakuwa naingia kwenye sehemu yetu ya mazungumzo, na kama nilivyokuwa